Kwenye issue ya posho.
Hebu tuambie, maana wewe pia unanusanusa ndani mle. Posho vipi, zimetoka bado? Maana jana kikao hadi saa 3 usiku.
Hakuna shida ya issue ya posho.
Eh?
Yes, hakuna issue, yani ukisikiliza story ya posho, yani ukisikiliza somewhere mtu anasema wachezaji wa Simba wanadai posho, ni muongo.
Ukweli ni nini Huruma?
Ni muongo. Wachezaji wa Simba kudai posho ni uongo.
Wana tatizo gani?
Sawa. Sasa shida ambayo naiona, na hii shida ambayo sasa naona kama imekwenda muda mrefu. Sawa. Timu imekuwa na wachezaji wakubwa kuliko klabu. Sawa. Timu imekuwa na wachezaji wakubwa kuliko klabu. Wachezaji kuna sometimes wanaona hakuna mtu ambaye anaweza kawaambia chochote. Sawa. So wamefika hatua they don't care. Eh? Hawajali. Kwa sababu mwisho wa siku kama timu inafungwa au haipati matokeo mazuri, sawa, atafukuza kocha. Imekuwa ni tendency ya Simba hii misimu hapo kwamba anayewajibika ni kocha. Yaani ingekuwa kama baada ya matokeo mabovu, sawa, uongozi unaamua kumbaki kocha kwamba naye bana, nyie mtajua wenyewe, sisi tunabaki na kocha. Unajua mchezaji unabadilika, eh? Kwa sababu mchezaji kama ubadiliki,
Lakini Huruma, jana nimesikia kwenye kikao viongozi waliwauliza wachezaji kwamba nani ambaye anadhani kwa sasa hahitaji kuichezea Simba kutokana na hizi songombingo zilizopo.
kwa mfano wakasema
Wachezaji wote wakanyanyuka. Waliulizwa wachezaji kwenye kikao. Inasemekana waliulizwa wachezaji kwenye kikao, mchezaji gani kati yenu anahisi kwa sasa hahitaji kuichezea Simba kutokana na songombingo ambazo zipo, anyanyuke atupishe. Wachezaji wote wakasema sisi tuko tayari wote. Viongozi wakatulia tena. Kwani kuna nini
Wako tayari kwenye upande gani kuitumikia Simba
hao wote kuondoka Simba.
kutoitumikia kama viongozi hawatobadilika?
eh?
Sasa
Hizo ni taarifa ambazo mimi zinasadikika, lakini
no. Mimi one of the stories ambazo nimezipata, sawa, wachezaji walikuwa wanazungumza, moja kati ya vitu ambavyo vinaua motivation ya timu, sawa, ni wachezaji kutokuwa na fursa sawa kwenye jicho la kiufundi la mwalimu.
kati ya wazawa na wageni au wote.
Wachezaji wote, sawa.
Okay.
Ndio maana pale mwanzo nilimention kuwa kuwepo kwa wachezaji wakubwa kuliko ni club. Sawa, kwamba kunaye mchezaji ambaye kila siku saa 1, yani ukisema mazoezi saa 1 yeye amekuja saa 12. Sawa? Ukisema mazoezi yanaanza saa 10 yeye kafika saa 8. Sawa? Halafu sasa kwenye ikitajwa lineup, huyu mchezaji kila siku hayupo. Sawa? Na kuna mchezaji ambaye yeye ana train anapotaka yeye. Ukisema mazoezi saa 8 yeye anakuja saa 11. Sawa? Na team sheet ikitoka pale, yule mchezaji yuko ameanza kwenye kikosi.
Yumo.
Automatically hiyo inaua motivation ya timu.
Wapo wachezaji Simba unadhani?
Yes, wapo na ndo hawa ambao wamesababisha hata Robertinho kafukuzwa.
Kina nani sasa ambao katika uliza zako?
No, mimi siwezi kumention majina, siwezi kumention mtu. Lakini hawa wachezaji wapo na hawa ndo wamesababisha hata kocha kafukuzwa, kwa sababu kocha na mashabiki tunakumbuka, waambia bwana kocha, wewe ukitaka kuishi hapo ingia kwenye mfumo wa chama. Tunakumbuka. Kocha, yes, kocha ingia kwenye mfumo wa chama.
Nakumbuka.
Sio chama aingie kwenye mfumo wako, kocha ingia kwenye mfumo wa chama.
Lakini juu wa chama.
Baada ya kurudi pre-season hapa, Robertinho alisema bwana, hii timu imegawanyika. Kuna timu ambayo kuna watu ambao walikuja late pre-season, fitness yao level yao iko chini, sawa? Na kuna baadhi ya wachezaji walianza pre-season kwa wakati. Akaenda pale akaintroduce, akabasi introduce session maalum kwa ajili ya hawa wachezaji ambao walichelewa kwenye pre-season, na wachezaji wengi ambao walichelewa ni wale magodfather wa kikosi. Baada ya kupigwa moto pale, wale wachezaji wakaanza kulalamika, bana, hii ni pre-season au msimu umeanza?
Mbona magumu ya mazoezi?
Mbona mazoezi magumu hivi? Robertinho akarudi nyuma, akaenda kumwambia physio kwa bana, hawa watu wamekuja kulalamika, kwa hiyo yale mazoezi,
Tupunguze kidogo. Lainisha.
yes.
Kikawaida kwenye kesi hiyo Mara nyingi sana wachezaji experiences sana huwa waenjoy mazoezi magumu. Kwa hiyo kabla ya kujua ni nani na nani, umri utatathmini kwamba wahusika walikuwa nani na nani. Hakuna mchezaji mkubwa ambaye mwenye umri uliosogea ana enjoy tena, wana majibu yao, watasikia kwani najiandaa na nini, shamaliza.